Tumekupokea wendo daktari mwema, tiba unatuletea. Kwa hamu tulikusubiri ili tuvune zako kheri, nyoyo zimepata sururi, tunamshukuru Kahari. Umepewa nafasi ghali kutoka kwa Mola Jalali, na kwa hili tumeshakiri, nafsi zetu zimekubali.
Selengo. Selengo. Oi, Selengo. Vipi kwani mbona kijinga jinga?
Nawaza jamaa washaji jana wamezungua pale kwenye kijiwe pale. Tena habari za Ramadhani. So watu wanasema ati mwezi umeandama. Ni mwanangu anashangaa ati mwezi unaanza kuandama maandamano mwanangu.
Andamanaje?
Ah, mwanangu mwenyewe sielewi mwanangu. Ah, sipendi kuna shehe mwanangu, simpendi huyo mwanangu. Ah, kila siku lazima akija na habari hizo hizo, badilishi maneno mwanangu. Hata sasa habari za Ramadhani mwanangu, hata badilishi kusema Ramadhani shaisha mwanangu.
Habari gani hizo?
Kila siku Ramadhani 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 hata iishi mwanangu. Hadi kero yani ah. Yaani wewe sio nimempania mwanangu, siku moja nikimkamata nampiga yule yule. Abadishi na mwingine anasema anaitwa nani yule mwenyewe simjui yani. Ah, simpendi yani.
Aje na nani? Aje na mtu wa dini.
Ajiona mtu wa dini kumbe hana hata kitu mwanangu. Ama Mungu nimeshangaa mwanangu hadi Amadi ati kanisaliti mwanangu. Tunasema eti naye katika jiunga kwenye kile chama mwanangu. Ah. Nasema hadi Amadi yule mwenyewe nimempania yule. Yaani pale nimekaa tena anasema hivi ah, wae mimi mwenyewe nimemuelewa ule shehe. Kisa sikaongea ongea lugha gani pale mwenyewe si mchawi ule shehe. Ah, na ukanyuzi ule shehe. Amadi atakuwa karoga ule shehe atakuwa mchawi yule mwanangu. Watu mashehe wanakuwa wachawi wale.
Mhm. Hiyo mwanangu leo umefunga.
Nani afunga mwenyewe umefunga kwani?
Ameenda sikiliza. Fungi.
Eti Ramadhani shaisha kwanza mwanangu. Eti hata habari 30 tayari shaisha, ndo 30 mwanangu.
Karibu tena duniani, nafsi zetu zipate
Mshango wa simpendi ule shehe.
Oh, vipi hapa mbona makelele?
Ah, jana hapa kuna kile kijiwe mwanangu, je ule shehe kuna shehe anatokea tena habari za Ramadhani.
Shehe gani huyo?
Sio shehe Bachu yule anaitwa jamaa ufa chai tunasoa Bachu.
Sasa tunakaa hapa mwanangu.
Ah, tumfuateni mwanangu.
Tumfuateni.
Hii tuondokeni mwanangu. Tuondokeni.
Oe. Si unajua tena hapa tutoa vurugu hapa. Na vurugu rafiki yako. Alafu rafiki yako afungaji. Kwanza leo si tumefunga au hujafunga? Umefunga leo kwanza? Sinakuuliza umefunga? Eh? Umefunga? Wewe unamuelewa kweli?
Si kama kafunga.
Eh, si hajafunga huyu. Wake simuelewi huyu.
Hii ni vipi hapa? Kama kwa kizembe leo shehe uko wapi?
Shetu wa nini?
Hem, sogeeni huko, tokeni. Tokeni, tokeni, tokeni. Sogea. Hii. Afu usiniibishe, mmesikia wewe? Kwa shehe uko wapi? Wewe ndio jana kwa habari zako za Ramadhani wewe. Ama sio wewe? Mimi sinaongea na wewe ama usikie? Sinaongea na wewe. Wewe kuna yako ni jana umenisaliti. Wewe umefunga leo?
Mimi sijafunga.
Kwa hiyo jana uko unanidanganya mimi. Wewe na mimi shehe uko wapi? Shehe uko wapi?
Shetu wa nini?
Nyefu jana ndio mnaleta habari za Ramadhani. Shehe mimi namtaka sasa. Na wewe umefunga leo? Mimi ndio nimefunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona kuna vurugu hapa, kuna nini kwani? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wote tumekaa kufunga, sio wadogo sio wakubwa. Naona hapa kwenye kijiwe chetu mnaleta kelele. Kijiwe chetu tumekaa tuanze kunanili kujadili mambo ya Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naona hapa mnapiga makelele, sioni kujadili mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naona tu mnazogo sijui shehe shehe, kwani huyo shehe kafanya nini?
Hii Juma rafiki yako namuelewa?
Ndio huyo.
Sio huyu mwanangu. Si huyu hapa na huyu ndo kwa anashikana na hapo na huko ndani ndo una kanisaliti mwanangu. Afu anataka video za Ramadhani. Kwani Ramadhani kitu gani nakuuliza shehe? Ramadhani kitu gani? Songea na nyie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi ndugu zangu?
Mbona kijiwe chetu kila siku zogo zogo? Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kijiwe chetu kinatakiwa kijadiliwe mambo ya Ramadhani. Kuna nini? Mbona watu wanapiga kelele?
Afu wewe dogo niko nakusubiria wewe, silete habari zako hizo. Nataka Ramadhani sisi. Nakutaka wewe.
Ngoja tuongee vizuri. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wote tumefaradhishwa kufunga, si wakubwa si wadogo, na tunaambiwa man fariha bidukhuli Ramadhani, mwenye kufurahi kuingia kwa mwezi mtukufu Ramadhani, harama Allahu jasadihi ala niran, Mwenyezi Mungu ameuharamisha mwili wa mtu huyu kutokana na moto. Kwa nini tunazozana? Kama kufurahia tu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna malipo ya kuwekwa mbali na moto. Je, tukitoa sadaka, tukifunga, tukiwasaidia maskini, tukifuturisha na mambo mengine mema, tunapata fawaida katika mwezi huu. Tujitahidini kufanya mambo hayo ili tuwe wacha Mungu. Sisi bado watoto wadogo, tukifanya mambo hayo Allah tabaraka wa taala atatujalia elimu, tuweze kuelewa tunavyofundishwa na walimu wetu na tukawa wacha Mungu. Ndugu zangu, kwa nini mnakuwa wabishi katika swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa Selengo anaongea nini?
Mwezi mwelewe sio ongea habari habari gani hapo mwanangu. Kila siku habadilishe maneno hayo hayo tu Ramadhani.
Selengo, msikize shehe.
Ah, na huyu mwanangu ashaanza kugeuka.
Kulingana anavyoongea vitu vyake anaongea sababu hizi hapo.
Ah, mwanangu naye ashaanza kugeuka. Juma namuelewa nao.
Uko mtoto unampata ushe.
Eti, shamageuka sika kotoa wapi huyu mwanangu? Ana habari zake. Ona wewe unafuata. Na wewe hapa katugeuka huyu.
Hamna ushe hapa.
Sasa kama tugeuka na sikiliza. Ana kitu hapa. Ramadhani hauna hata kitu chochote. Wa Juma, wangu tujichenge mwanangu. Hauna kitu hapa.
Yaani kuna mandazi mama.
Ah, mwanangu tuondoke tu kale maandazi yetu mwanangu. Hamna hata kitu chochote.
Kwa hamu tulikusubiri,